Kikao kwa sababu ya kutukubalia tuwe pamoja nanyi.
Na Tume ya Haki na Utawala ya Ombudsman imetoa ilani ya siku 60 kwa idara ya malipo ya pensheni kuwalipa wafanyakazi walostaafu malipo yao. Mwenyekiti wa tume hiyo Charles Dula ameonya atawaandikia barua ya maombi ya wafanyakazi wa ofisi ya pensheni ili kueleza au kujitetea ni kwa nini wanapaswa kuendelea kushikilia ofisi hizo licha ya malalamishi kutoka kwa Wakenya.
We have compiled this bundle of all the complaints that we have received. We're sending it to the Director of Pension for action. And in our statement, we have said we are giving them 60 days to pay all those the outstanding claims. And from there now, and they have to submit a compliance report.
Teacher retires, we submit our documents a year to retirement. Everything that TSC needs for us to be paid and for our pensions to be processed. But once we retire, we take at least 1 year. That's the earliest a teacher can get his pension. So we wonder, what does TSC do with all the information that should facilitate them to pay us?
2021, 2022. So I was like, which file was he using in 2021, 2022? If they are saying since 2019, they don't have any file. So we went back again with BAM and started square one, because they're telling us those records are not there. So if someone tells you that the records are not there, what will you do? So you have to start again. So 2024, we just started from scratch again to fill those forms, because that they were claiming, the pension is claiming that TSC never gave them the records.
Kwanza nikachoka mpaka nikaona kwa sababu sina pesa ya kutosha, nitaharibu mambo ya watoto na wengine. Nikaachia hapo mpaka wakati nimeretire, ndio nilianza kufuatilia.